Breaking news. Yaani ODM ya Nyanza imekaa tu chini ikasema inapatia Oburu Odinga akuwe ndio party leader wa ODM. Ha? Wamekaa tu chini wakafikiria, mbona wanatesa Oburu Odinga? Angalia umri yake, atasahau hata kama alikuwa na mkutano jana, atasahau kufikia leo, kufikia tu after 2 hours amesahau alikuwa na mkutano, alikuwa hata anasema nini. Wamekaa tu chini wakasema lazima wapewe Oburu Odinga. Ha? Yaani ODM saa hii imeachana tu kama mchele ya pishori. Imechanganyikiwa, imeachana kama mchele ya pishori. Ha? Huyu mzee muache atulize akili. Ha? Mutafute mtu mwingine. Yaani tu kazi ya Gladys Wanga. Vitu gani hii? Munafanya vitu gani hii? Yaani ODM saa hii inaenda kukua chama ingine bure zaidi. Na kwanza ni bure kabisa. Yaani of all people, huyu mzee bado hata anaomboleza. Eh? Akili yake hata haijarudi sawa kwa sababu ya matanga yenye amekuwa nayo juzi. Bado mnamuongezea stress zingine ya chama. Atavumilia matusi, kejeli, atavumilia. ODM, yani nyinyi saa hii kama kuna watu failure ODM. Na sio ODM yote, ODM ya Nyanza. Mtu mwerevu kwa ODM Edwin Sifuna, Babu Owino. Hao wengine wote hakuna kitu. Hakuna.
Now, this has been the norm in ODM strongholds, with the epicenter being Nyanza. Majority of the current crop of leaders we have are in their positions of power, not because they deserved that seat, not because they were the best candidate, and not because they churned out the most superlative manifesto, but it's virtue of the kingpin, the apex predator holding their hands. And that goes to show you how much clout Raila Amolo Odinga had. Nyanza being the epicenter, Nyanza has always been subservient to Odinga, and they have been domiciled in Odingaism. Let's just say the truth. But now, with his demise, it has brought about a political quagmire. His demise has exposed the underbelly in ODM, because ODM was a party built more on loyalty and not ideologies. And the problem when you build a party on loyalty, the end product you get are people who are sycophants and blind acolytes. You do not get liberators, people who can think on their own, people who can move on their own, and people who resonate well with the people. And that's what we are seeing now. We have parasites and orphans. They've been clinging on Odinga's coat. Now he's gone. Not even 24 hours or 48 hours. They have already jumped on to the next host. You see. Now, I foresee a rejuvenation and a renaissance in Nyanza. Many new leaders will emerge. People who are at one point tried to challenge Odingaism and were muzzled by violence via the ODM party, because it's the prevalent party in Nyanza. There's no other party. It's the prevalent party in Nyanza province. So these people now will rise up to the occasion. And these ones are only relevant, not even relevant. The current crop of parasites and orphans, these people, first of all, they are tasteless, they are colorless, and they are odorless. They have nothing. You see, they have nothing. And they keep on going onto social media saying, oh, people are saying they're orphans and parasites. Let them do a litmus test. And I challenge this to the likes of Junet, the likes of Kaluma and Atandi. Let Junet go to Suna East constituency. Let him hold a political rally. Let Kaluma, not Kaluma, let Atandi go to Alego Usonga. Let him hold a rally there.
And let us see the end result. One thing you have to attribute, Raila was a good orator. Raila was a good crowd puller. And all these people you see that come to rallies, they come because of Raila. He was the fulcrum. But now that he's gone, those rallies will be useless. I don't know even what these people will say, because even at that time when Raila was in those rallies in their constituency, there's nothing meaningful they were saying. All they will say is Tialala, Tibim, Chungwa, Baba. Nobody there would discuss how they are going to alleviate their people from poverty, how they are going to bring about development. Now tell me, Junet going to Suna East at his calling for a political rally. Will that crowd be mammoth compared to if Raila was there? No. Will that rally even have zeal or zest? No. I don't even think these people will pull more than 100 people unless they pay them. But Raila's rallies were organic. People heard Baba was coming, they would jump pack it. And when he spoke, that was the grand finale. But now he's not there. What will they do? What will they do? Times are tough for these guys. And let them enjoy while it lasts. 2027 is around the corner. Majority of them, home. Home. They're going to go home.
Wengi wenu mlitumia baba kama sera, na juu tulimpenda tuliwapatia kura. Coming 2027, kama uoneshi kitu umefanya kwa ground, ndege ni aviator direct nyumbani. Stage ya kwanza ni nyumbani. Hakuna story ya kwamba pigieni huyu sijui ni mtu wetu na hana kitu amefanya kwa ground. Nyumbani hakuna cash out.
Hakuna cash out. Hakuna cash out.
Hakuna cash out.
Unaenda.
Unaenda, hakuna cash out.
Kweli Raila amekufa, kwani kuna ajabu gani? Mwanadamu zake zimetimu, ametangulia na sisi tuko njiani. Lakini kama kuna alokufa leo, kuna wanasiasa leo wamekufa wengi, wengi, wengi. Kuna tena cha Baba Nsema, Baba Nsema Kanzenge baba.
Najua wengi wenu hamjachunga mbuzi. Mmechunga mbuzi nyinyi? Nyinyi watu wa town. Katika mbuzi unapata kuna dume ile kubwa, ile senge. Ile senge ile ya mbuzi, mnaijua? Senge urukia miti kwa matawi, halafu inashukisha chini kwa ajili ya uzito wake, halafu tule tumbuzi tudogo tudogo tunakulia hapo pia. Unaelewa? Raila alikuwa namna hiyo. When you are a leader, you must support your people. Na mimi nakuambia leo, mnasikia Raila ameenda. Wale watu ambaye wanaumia, hata wale waheshimiwa ambaye wataumia, ambaye walikuwa wanakaa kwa koti yake,
Kina nani hao?
wengi wengi, mimi nakuambia, ukiona watu wengine wanalia, msifikiri watu wanalia tu, anajua shida imeingia. Mnaelewa? Kwa hivyo yeye kwenda ameenda na wengi. Ni kama ile maji ya mto ambaye imetoka mtoni inabeba takataka yote. Iko shida bwana mbele, shida kubwa. Kwa hivyo ukiona watu wanalia, shida iko mbele. Kwa hivyo sisi tunaombea tu Mungu amweke Raila mahali pema peponi kwa ile kazi mzuri alifanya. Asanteni sana.
Na hiyo kifo ya Raila ni kama flood, maji, mafuriko. Itaosha ujinga mingi, both Central na Nyanza. Pale Central kuna leaders huwa hawafanyi anything. Siasa yao tu ni wena goma, Raila ni mundu mogoroki, Jaruo giki. Kama ufanyi kazi raundi, hauna chance. Kazi yako inakuwa kutajataja Raila ndio upate kuelektiwa. Home direct bila job raundi. Home pale Nyanza kuna watu wanakuwa wameshikilia koti ya Raila hivi. Miauru baba, baba konyo teach baba malo. Kuna kitu kama hiyo. Raundi bila job. Home. Hiyo kifo ya Raila inaenda kuosha upuzi mingi kwa ground. Wena modo kweri. Jaruo geke. Wan mwamako baba. Wan mwamako baba, wakonyo baba malo. Kuna hiyo siasa raundi.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi.
All I want to say is RutoMustGo, like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.